Anafanya kazi pamoja na shetani. Ayubu alikuwa ni rafiki wa Mungu na mpenzi wa Mungu na anamcha Mungu katika roho na kweli na hafanyi dhambi Ayubu. Lakini Mungu anamuuliza shetani maswali. Haleluya. Bwana akamuuliza shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku. Kuna mtu anaweza akafa kwa macho ya damu na nyama, uliona alikuwa mtu mwema sana kwako, lakini katika ulimwengu wa roho Mungu amemuondoa ili uweze kupenya. Moyo ambao umejaa shukrani kwa Mungu, huo moyo hauchoki wala haukati tamaa. Moyo uliojaa shukrani hauchoki wala haukati tamaa. Kila siku unamwambia Mungu asante. Hata ukila kauzo unasema Mungu asante. Hata ukilala na njaa unasema Mungu asante. Kuna wakati mimi nilikuwa nakosa hata chakula, Mungu ananiambia haya, weka maji kwenye glasi, wape watoto, haya nyanyua glasi zenu, sema asante. Tunakushukuru Mungu kwa sababu tumeshiba leo. Chochote ambacho unakiona kiko kinyume na wewe, sio kinyume na wewe. Mungu ameruhusu kiwe hivyo. Yesu alinyamaza kimya hadi msalaba, hadi mauti ya msalaba. Lakini alikuwa mtoto wa Mungu na alikuwa ni Mungu mwenyewe. Lakini mpaka mauti ya msalaba inamkuta, anamwambia Mungu, wasamehe hawajui walifanyaje. Na watu wasamehewe kwa sababu hawajui walifanyaje. Kuna watu wanapigana na Mungu uso kwa uso, wanampiga Mungu paji la uso, wanamkata Mungu mkono, wanamkata Mungu mguu. Lakini ipo siku mtu atapata shida, alafu anajiuliza, kwani imekuwaje? Watazunguka kwa waombaji Nigeria watakwenda, Ghana watakwenda, wapi watakwenda, Marekani watakwenda, Ujerumani watakwenda, lakini Mungu ameweka komeo. Sema Mungu ameweka komeo. Sema Mungu ameweka komeo. Ndio maana unapopita barabarani hujui kwa nini yule mtu ameparalyze. Na sio kila mmoja unayemwona ana shida unaenda kumpa sadaka. Na sio kila mmoja aliyepata shida ukasema shida ni ya shetani. Shida nyingine ni za Mungu mwenyewe. Sema amina. Mungu anaweza akaruhusu mtu akapigwa dafrao la nguvu, sema la nguvu. Jamani, kama tutakuwa hatujafa tuko hai, tutaulizana, tutaambizana. Tutaulizana, tutaambizana. Kwamba ni huyu, kwamba ni haya, kwamba imekuwaje. Sikiliza, shukuru kwa kila jambo. Kuna mtu mmoja amenielewa hapa au najihubiri mwenyewe? Najihubiri mwenyewe. Ndio.